Kabisa, Bwana ameendelea kuwa mwema. Yeah.
Yes, kama ambavyo nilikuwa nimekujuza mwanzo, tulikuwa tumesema sisi mwezi wa 8 tunajikita katika kujifunza kutoka katika sala ya Bwana. Wanafunzi wa Yesu walimuomba Yesu afundishe kusali, na katika kuomba kufundishwa kusali ndo tukajifunza sala ya Bwana.
Baba yetu uliye mbinguni.
Baba yetu uliye mbinguni. Sasa katika Baba yetu uliye mbinguni kuna mstari pale, mapenzi yako yatimizwe. Sasa sisi tunajikita hapo, let your will be done. Na ndio maana tukaamua tuje tujadili na mwalimu ili mambo tujifunze na mambo yakae sawa.
Sawa sawa.
So tuanzie hapo kwamba ukisoma katika mstari mapenzi yako yatimizwe, huu mstari una uzito kiasi gani katika maisha ya Mkristo?
Sawa sawa. Unajua kimsingi maneno ya Yesu Kristo, Yesu hakuongea redundant word yoyote. Yaani hakuna neno ambalo Yesu aliliongea ambalo lilikuwa limesemwa kwa bahati mbaya au lilikuwa halina uzito. Kwa muda mdogo ambao Yesu alikuwa nao wa kuwepo hapa duniani, Yesu alifanya na kuongea vitu tu ambavyo ni precedent, tunasema kitu ambacho kilikuwa kina set the tone kwa ajili ya movement ambayo alikuwa anaianzisha.
Okay.
Kwa hiyo kila neno kwenye sala ya Bwana pale ni neno ambalo lina uzito na Yesu alilisema purposely, na bila shaka utakumbuka timu kwamba Yesu hakumaanisha kwamba tuombe ile sala ya Bwana kama ilivyo, kama ndo maombi yetu. Lakini alikuwa anamaanisha kwamba unavoomba inabidi yani maombi yako yawe around hapa.
Ile ndo guideline.
Hii ndo guideline. Yani alikuwa anatoa kama mwongozo wa namna sasa ya kumsaidia Mkristo kwamba unavoomba, cha kwanza uanze kwa kuutambua ukuu wa Mungu. Mtambue Mungu kwamba ni baba yako na yuko mbinguni. Halafu cha kingine, hebu muombe Mungu mapenzi yake kwenye maisha yako yatimizwe. Kwa hiyo mapenzi yako yatimizwe ni sentensi fupi lakini ambayo ndani yake iko loaded na ndani yake ndo kimsingi mimi nitakwambia ndo hatma na mafanikio ya mwanadamu yanakoweza kupatikana akiwa hapa duniani, kwa sababu huwezi kuishi nje ya mapenzi ya Mungu alafu ukasema umefanikiwa.
Umefanikiwa.
Yeah.
Sawa. Sasa unajua kuna wakati kwenye maisha unaweza ukajikuta umepitia kwenye msoto, changamoto, mambo ambayo sio rahisi na sometimes ukahisi labda ndo mapenzi ya Mungu. Na huwa tunajifariji na ule mstari wa shukuruni kwa kila jambo, maana haya ndo mapenzi ya Mungu kwenu. Kwa hiyo unajiona inawezekana hivi nilivyo ndo mapenzi ya Mungu. Sasa tunayatambuaje mapenzi ya Mungu kwamba haya ndo mapenzi ya Mungu kwa maisha yangu?
Swala la msingi sana sana sana, swala la msingi sana. Na unajua kimsingi mapenzi ya Mungu yamefichwa ndani ya Mungu mwenyewe. Yamefichwa ndani ya Mungu. Kwa hiyo mimi nitakwambia inabidi umtafute Mungu kuweza kuyapata mapenzi yake. Kuweza kuyapata mapenzi yake. Na kimsingi Mungu ameyafunua mapenzi yake kwenye neno lake. Lakini pia mapenzi ya Mungu pia tunayajua kupitia sauti ya Roho Mtakatifu. Na hiyo ndo sauti ya Mungu ambayo inazungumza na sisi. Na haya yote, hivyo vyote ni vitu ambavyo huwezi kuvipata kama huna muda na Mungu. Kwa kimsingi ndio maana hata ukisoma Marko 3:14. Marko 3:14 Biblia inatuambia kwa nini Yesu aliwachagua wale mitume 12. Katika hali ya kawaida tungeweza kusema kwamba Yesu alikuwa amekuja kuanzisha kanisa ambalo lingeendeleza kazi ambayo yeye ameianzisha. Ile kazi aliyoimaliza pale msalabani, kwa alikuwa ameandaa mitume 12 na wawili ambao walitakiwa waendeleze kazi ambayo yeye ameianzisha. Kwa katika hali ya kawaida labda tungeweza kufikiri kwamba labda Yesu angewaita tu wale mitume alafu awatume kwenda kuhubiri na kufungua makanisa. Maana hicho basically ndo alichokuja kukifanya. Lakini Biblia inasema, nitatumia translation ya Kiingereza NIV, inasema Marko 3:14.
Marko ngapi?
Anasema he appointed 12 that they might be with him and that he might send them out to preach. He appointed 12 that they might be with him and that he might send them out to preach. Aliwachagua 12 ili wawe pamoja naye. Halafu baada ya hapo ndo awatume kwenda kuhubiri. Cha kwanza ambacho Yesu alikuwa anakitaka Yesu alikuwa anataka hawa jamaa wakae naye, wa spend time with him, na kwenye kukaa naye ndo hapo ambapo sasa wangeyajua mapenzi yake.
Okay.
Hapo ndipo ambapo wangejua Yesu anataka nini, ule moyo wa Mungu ni upi. Halafu kutokea hapo anaweza kwenda kuwaleta watu wengine kwa Mungu. Kwa hiyo huwezi kuyajua mapenzi ya Mungu wala kuyatambua kama huna muda na Mungu. Lakini pia of course sometimes mapenzi ya Mungu yanaweza yakakupeleka kwenye mazingira ambayo sio sana ambayo ungependa kuwepo. Ndio swala lako zile la mtu anapitia changamoto. Kwa mfano mapenzi ya Mungu hayo hayo ndio alimpeleka Yesu msalabani. Yesu anasema, Baba, ikikupendeza kikombe hiki kiniepuke, lakini sio kama nitakavyo, bali wewe utakavyo.
Kiniepuke.
Mapenzi yako yatimizwe hata katika hili ambalo silipendi. Kwa kuna muda mapenzi ya Mungu yanaweza yakakupeleka msalabani, lakini kama ni mtu ambaye unatumia muda wa kutosha na Mungu, utakuwa ni mtu ambaye unajua kwamba hapa haya ndio mapenzi ya Mungu kwangu kwa sasa. Mara nyingi sana tunasema tu tunamshukuru Mungu maana haya ndio mapenzi yake kwetu, lakini kumbe hayo hata sio mapenzi ya Mungu. Kwa sababu ili uweze kuyarefine maisha yako, uweze kuchukua uelekeo na direction ile ambayo Mungu anataka, wewe mwenyewe unakuwa unajua kinachoendelea.
Kwa hiyo unaweza unaniambia kwamba sio kile ambacho tunakipitia kwenye maisha yetu ni mapenzi ya Mungu.
Sio kweli. Na kuna vitu vingi sana ambavyo tunamsingizia Mungu na vingine tunajitia moyo kwamba huyu ni Mungu, lakini kimsingi sio Mungu. Lakini mtu ambaye anaongozwa na sauti ya Mungu, unajua Isaya 30:21 inasema kabla hujageuka kwenda kulia au kushoto, utasikia sauti nyuma yako ikisema njia ni hii, ifuate. Kwa kama umesikia sauti nyuma yako inakwambia njia ni hii, ifuate, maanake hata kama hiyo njia inakupeleka sehemu ambazo ni ngumu, unajua kabisa Mungu ananipitisha hapa sasa hivi kwa wakati huu.
Njia ni hii.
Ndio maana Biblia inasema, mtunga Zaburi anasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa. Anapita. Yaani yeye mwenyewe anajua kwamba hapa ninapita. Kwa hiyo ni mapenzi ya Mungu kwa mimi sasa hivi kupita kwenye hili bonde la uvuli wa mauti, lakini hii ni sehemu tu ambayo ninapita.
Napita.
Kwa hiyo kama mapenzi ya Mungu yanakuelekeza kwenda kwenye nyakati ngumu, basi utakuwa unajua kwamba haya ni mapenzi ya Mungu na ninavuka tu hiki kipindi, kuna kipindi kingine ambacho kiko mbele yangu zaidi. Kwa hiyo wakati mwingine tunasema haya ni mapenzi ya Mungu kwa sababu ya uvivu na uzembe wa kuomba na kumtafuta Mungu, kwa sababu kuchoka, kwa sababu pia is an easy excuse.
Au kuchoka pia.
Yaani nikikwambia haya ndio mapenzi ya Mungu, wewe utaingiza neno gani tena?
Ukishamweka Mungu sasa
Na kwa nishamaliza mjadala, lakini hiyo kumbe inanizuia mimi kufanya evaluation kwamba je, kweli haya ni mapenzi ya Mungu? Nimeomba vya kutosha kuhusu hili swala, nimefanya kazi kwa bidii, nimeongeza kiwango changu cha ufahamu, nimefanya nafasi yangu kwa namna ambayo naweza nikafanya. Alafu baada ya hapo sasa mimi mwenyewe nitakuwa assured kwamba haya ni mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo to wrap it up, mara zote Mungu akitaka kukufunulia mapenzi yake kwako, atakuita uje kwake, atakuvuta uje kwake. Mimi mara zote ambayo imetokea kwenye maisha yangu, kulivyokuwa kuna direction ambayo Mungu anataka niichukue, mara zote nimekuwa nikijiwa tu na ile shauku kwamba I have to spend time with God. Inabidi niende nikakae na Mungu kwa muda wa kutosha, niombe, nisome neno, nitafakari, niisikilize sauti yake, nisikilize amani ya ndani. Unajua kitu kikubwa ambacho Yesu alituachia, Yesu alituachia amani. Alisema amani yangu nawapa. Kwa katika vitu ambavyo vinakuguide ujue kwamba hii ndio direction ya mapenzi ya Mungu, kimojawapo ni amani, amani ya ndani ile kwamba je, haya maamuzi ninayotaka kufanya, je, Mungu amearidhia?
Amani.
Kuna green light kutoka kwa Roho Mtakatifu. Sasa kuweza kufika kwenye hiyo position, you need to spend time with God.
Sasa umezungumzia amani. Sometimes unajua tunapenda mapenzi ya Mungu yafanane na matamanio yetu. Kwa mfano hapo umesema sometimes mapenzi ya Mungu yanaweza kupitisha kwenye nyakati ngumu.
Nyakati ngumu.
Lakini kibinadamu kila mtu anatamani mapenzi ya Mungu yaendane na kila anachokitamani, yani kama ni labda kuwa na gari fulani, kuwa na nyumba fulani, anatamani Mungu apitie momomo. Sasa umesema moja ya sehemu ya kuyajua mapenzi ya Mungu ni kusikiza sauti ya Mungu. Mtu anajuaje sasa tofauti ya kwamba hii ni sauti ya Mungu na hizi ni hisia zangu binafsi?
Sawa sawa. Kuijua sauti ya Mungu, hiyo ni somo pana kidogo, lakini unajua mara zote Mungu anaongea, eh?
Tupitishe kidogo.
Yaani mara zote Mungu anaongea, lakini issue ni sisi kumsikiliza na kuisikia sauti yake. Kuna kipindi fulani wanafunzi wa Mafarisayo walienda kwa Yesu Wakamwambia Yesu, mbona sisi tunafunga, wanafunzi wa Yohana wanafunga, lakini wanafunzi wako wewe hawafungi?
Hawafungi.
Inawezekana jamaa labda kila siku wakiwa wamefunga, walio kwa mfano Mafarisayo walikuwa wanafunga mara mbili kwa wiki.
Okay.
Kwa labda inawezekana kila siku wakiwa wamefunga wanakutana na Petro anatoka kununua mikate na samaki. Wasema, ah, jamaa vipi? Mbona mwalimu wao ndo master alafu wao wenyewe hawafungi? Kwa akaamua kwenda kumuuliza Yesu mwenyewe. Yesu akawajibuje? Na paraphrase. Yesu anawaambia hawa sasa hivi niko nao. Yaani mimi bwana harusi nipo.
Nipo.
Lakini wakati utafika ambako bwana harusi ataondolewa kwao. Yaani Yesu hata kuwepo sasa katika physical ile physical katika mwili. Anasema hapo ndipo watakapofunga. Alikuwa anamaanisha nini? Yesu alikuwa anamaanisha kwamba alivyokuwa nao pale physically, yani alikuwa akiongea kwa sauti yake hii ya kawaida. Yani unaweza ukawa hata hujaomba, hujafunga, una mwezi au miezi miwili, lakini Yesu si yupo. Kwa akiongea kwa sauti yake hii wewe unamsikia. Lakini Yesu anasema wakati utafika ambao mimi sitakuwepo katika mwili. Kwa hawawezi kunisikia kwa masikio yao haya ya nyama. Kwa kuna muda itabidi waupunguze mwili kelele kwa kufunga na kupata muda wa kutulia ili waweze kunisikia. Kwa Mkristo yoyote, mwana wa Mungu yoyote, Mungu anaongea naye mara zote. Lakini whether utasikia au hutasikia inategemea pia na factors zingine. Kwa hiyo Factors sasa kama kutulia, kupata muda wa kutulia na kuomba.
Factor kama zipi?
Unajua kuna muda inakuhitaji utulize mwili wako, upunguze mwili wako kelele, utulie, usome neno la Mungu, utafakari, uombe sometimes for days kwa wewe kuweza kuwa na ile assurance kabisa, kwa sababu unajua Mungu anavyoongea mara zote Mungu anathibitisha neno lake. Biblia inasema kwa vinywa vya mashahidi wawili neno litathibitika. Kwa Mungu kwa mfano linaweza likawa ni wazo tu limekujia, alafu ukahisi labda hili ni wazo langu au ni sauti ya Mungu. Ukaamua kuspend time na Mungu, kuliombea bila kuwa na haraka, ukatulia, ukapata muda, ukaanza ukaliombea, labda ukafunga na kufunga, ukaendelea kumsikiliza Mungu. Halafu baada ya muda utashangaa Mungu anakupa andiko fulani ambalo lina align na kile ambacho unataka kukifanya. Kwa hiyo unakuwa umepata confirmation, au Mungu akamtumia mtu, au akatumia hata ndoto, au akatumia kila mtu Mungu anaongea naye kwa namna tofauti tofauti. Lakini mimi kwa mfano Mungu huwa anaongea na mimi kutokea kwenye neno. Yaani kwa mfano naweza nikawa nina wazo fulani, alafu nikiwa naomba andiko fulani likaja. Hilo andiko likanihakikishia, likanithibitishia kwamba ninachotaka kufanya ni sahihi au sio sahihi. Kwa hiyo sauti ya Mungu namna ya kuijua mojawapo ni kwamba Mungu atalithibitisha neno lake, lakini cha pili, sauti ya Mungu haiwezi ikapingana na neno lake. Yaani yale ndio maana sasa kwenye kuyajua mapenzi ya Mungu ni muhimu pia ulijue neno. Kwa sababu mapenzi ya Mungu ambayo yako dhahiri ameyathibitisha kwenye neno lake. Kwa sababu kwa mfano Biblia inasema haya ndio mapenzi ya Mungu kwenu, kutakaswa kwenu. Yaani moja ya mapenzi ya Mungu ni kwamba Mkristo aishi maisha masafi, maisha matakatifu. Kwa huwezi ukasema ni mapenzi ya Mungu kama hicho unachotaka kufanya kinakupelekea kwenye maisha ya uchafu, kwenye nje ya mapenzi ya Mungu.
Lakini unazungumzia hapo, ukisoma kwenye Biblia kuna yule nabii nani anaitwa ambaye aliambiwa akaoe kahaba.
Ndio.
Na yeye sikuwa ni mapenzi ya Mungu, Mungu ndo kamwambia.
Kabisa. Sasa ile kidogo ilikuwa ni contextually inakuwa ni tofauti kidogo kwa sababu kwanza ile ni kabla ya Yesu kuja, na ile ni agano la kale, na Mungu alikuwa anamtumia yule kusend the message. Yaani alikuwa anawaonyesha wana wa Israeli jinsi ambavyo wanamfanyia yeye Mungu. Kwa contextually inabidi upate application yake kwenye New Testament. Ndio maana tunavyosema unavyotengeneza doctrine huwezi kutumia mstari mmoja au kisa kimoja. Kwa hiyo lazima kuwe kuna mistari kadhaa ambayo inakusaidia kubuild hiyo hapo. Kwa hiyo sauti ya Mungu tunaisikia, mapenzi ya Mungu tunayajua kupitia neno lake. Kwa hiyo ndio lazima sana ulijue neno. Yaani ukilijua neno kuna vitu hata hutamuuliza Mungu. Wala hutamuuliza Mungu mapenzi yako ni nini kwenye hili.
Hichi ni dhambi au sio dhambi?
Mapenzi ya Mungu yanakuwa yako clear kwako kwa sababu ni neno la Mungu. Kwa mfano kama Mkristo, yani Biblia inasema wazi kwa mfano kwamba msifungiwe nira pamoja na wasioamini isivyo sawa sawa. Kwa hiyo labda inawezekana una force mahusiano, lakini mapenzi ya Mungu kabisa yako clear kwamba kwenye hili Mungu anatamani wewe mwanae Usifungiwe nira.
usifungiwe nira.
Kwa kama wewe unayatafuta mapenzi ya Mungu kabisa unajua hapa hii nira, hizi nira hazifanani. Yaani hapa ni ng'ombe na mbuzi. Alafu tunawafunga nira watalimaje hapa?
Itakuwa ngumu. Kwa hiyo ni kitu ambacho ukisoma tu neno mapenzi ya Mungu unayajua, unayajua.
Unayajua.
Kuhusu maisha ya usafi, kuhusu utakaso, mapenzi ya Mungu unayajua. Kwa mapenzi ya Mungu, cha kwanza Mungu anatumia neno lake. Halafu neno hilo hilo pia ndo ambalo Roho Mtakatifu pia analivuvia. Linakuwa rema tunasema. Yaani mimi si ninasomaga neno kawaida. Sasa imefika mahali ambako nahitaji kuisikia sauti ya Mungu kwenye issue fulani. Sasa nikiwa kwenye muda wangu binafsi na Mungu, Roho Mtakatifu atalihuisha lile neno, alafu litakuja kwangu muda huo kama solution. Kwa mfano, Yesu anamwambia shetani, Yesu tunasema alimshinda shetani kwa neno, si ndio? Alimwambia imeandikwa, alinukuu Kumbukumbu la Torati. Lakini lile neno la Mungu, kumbuka pale, lile neno Yesu lilikuwa ndani yake tayari. Yaani alikuwa analijua. Kwa sababu wataalamu wanasema Yesu kwenye mafundisho yake Yesu amenukuu zaidi ya vitabu, amenukuu na kurifaa zaidi ya vitabu 14 vya Agano la Kale, zaidi ya vitabu 14. Kwa hiyo hivi vitu sio kwamba alikuwa anavinukuu kwa sababu yeye ni Mungu. Alikuwa anavinukuu kwa sababu alikuwa amevisoma, alikuwa anavijua. Kwa hiyo neno la Mungu lilikuwa liko ndani ya Yesu. Hata hiyo kumbukumbu ambayo aliikoti kwa shetani ilikuwa iko ndani ya Yesu. Lakini alivyokutana sasa na circumstance ya maisha ambako sasa anahitaji solution kwa wakati huo, Roho Mtakatifu akalihuisha lile neno, halafu likaja kwake kama solution sasa. Sasa kumbuka muda ule Yesu alikuwa kwenye maombi, alikuwa kwenye kipindi ambacho ametoka kwenye mfungo na kwenye kuomba, alikuwa amespendi muda na Mungu, halafu amejaa neno. Kwa ikawa mapenzi ya Mungu kudhihirika kwake ikawa ni rahisi.
Kwa hiyo unasema ni rahisi kabisa, sio kwamba ukifunga unaweza usisikie sauti ambayo sio ya Mungu.
Utasikia, lakini kitakachokuwezesha kutofautisha ni wewe sasa una neno ndani yako. Kama neno la Mungu, neno la Mungu ni linakusaidia kuchuja sauti zingine zote. Kuna mtu atakuja atakwambia amemsikia Mungu akisema au ameambiwa na nabii kwamba afanye hivi. Lakini tukiangalia kwa mujibu wa maandiko, yani sauti hizo zingine za nje zinatakiwa zije kuconfirm kitu ambacho wewe tayari umeshakisikia.
Okay.
Kitu ambacho tayari umeshakisikia.
Natamani tupate practical example kutoka kwenye maisha yako. Kuna wakati kwenye maisha ambao ulifanya kitu ambacho hakikuwa umesikia sauti ya Mungu na kika backfire, na experience yako ilikuwaje, na uligunduaje kwamba hapa hii kwa matamanio yangu binafsi?
Hiyo imeshanitokea mara nyingi sana, mara nyingi, kwa sababu mimi nimekulia, yani nimekuwa wazazi wangu wameokoka, kwa hiyo nimekuwa kwenye cycles hizi. Kwa hiyo makosa yangu mengi nimeyafanyia humo humo na kujifunzia humo humo. Lakini labda one of the examples nitakwambia, nimeshawahi kufanya maamuzi, yani najisikia kabisa hapa nina force, yani amani ile ya Mungu haipo. Lakini najaribu kuangalia, nikipiga hesabu zangu za kibinadamu naona kama zinaenda, nikiwasikiliza rafiki zangu naona kama wananiambia hapa ni sawa, halafu nikaendelea.
Marafiki wanakujaza.
Wananijaza. Halafu baadaye, baada tu labda ya wiki mbili tatu, nashangaa vile nilivyokuwa, yani ile neema haipo kabisa ya kunifanya niendelee kufanya kile nilichokuwa nataka kufanya. Kwa hiyo nimeshafanya maamuzi ya hivyo ambao najua kabisa hii ni nalazimisha, yani hakuna flow, hakuna neema, yani nalazimisha hiki kitu. Halafu baadaye kweli hakikuweki. Kwa hiyo sio mara moja, sio mara mbili, nimeshajikuta kwenye haya. Lakini pia kuna kipindi practically tu, kuna kipindi nilikuwa ninatamani kitu kitokee sasa hivi. Yaani kuna kitu nakitaka alafu natamani kitokee Kiwe sasa hivi.
Kiwe sasa hivi.
Kwa hiyo namuomba Mungu na napambana, najaribu kufanya hivi, najaribu kufanya hivi. Alafu siku moja nikawa nimeamua tu kwenda kuomba sasa, kupata sehemu ya utulivu, nikae muda kidogo nimuombe Mungu. Alafu wakati naomba, Roho Mtakatifu akaniletea lile andiko la kwenye Isaya lile linalosema when the time is right, I the Lord will make it happen. Kwa wakati wake sahihi mimi Mungu nitafanya hicho kitu kitokee. Kwa hiyo tu yenyewe, yani kuisikia tu sauti ya Mungu ikanifanya nikubali kwamba Bwana, huu sio wakati wake ili swala. Kwa hiyo hata kama nisingependa hizi circumstances zangu nisingependa ziendelee kwenda hivi, lakini ngoja nisilazimishe kutoka hapa. Unajua Ibrahimu aliforce. Ya Ibrahimu, Mungu alikuwa ameshampa ahadi ya neno la Mungu, akaona kama inachelewa, akashauriana na mke wake. Mke wake basically akamshawishi, alafu wakaforce. Wameforce wakaleta Ishmaeli ambaye aliwasumbua, ambaye amekuwa mwiba, alikuwa mwiba kwao kwa muda mrefu. Kwa hiyo kuna muda usingependa, Lakini ukiyajua mapenzi ya Mungu, ukijua kabisa huyu ni Mungu ananiambia endelea, yaani hapa bado endelea mbele, basi unakuwa na amani. Unakuwa na amani.
Japo yani okay, Mungu anaweza kuendelea kuwa pamoja na wewe japokuwa umeenda nje ya mapenzi yake. Kwa mfano, issue ya Ishmael alivyofukuzwa, kijakazi wa alivyofukuzwa, Mungu aliendelea kuwa pamoja nao japokuwa haukuwa mpango wa Mungu from the beginning. Yani hapo imekaaje hapo?
Unajua ukishakuwa mwana wa Mungu, yani wewe ni mwana wa Mungu, labda kama umetenda dhambi na uka nini, lakini ukishakuwa ni mwana wa Mungu kuna muda utafanya maamuzi ambayo sio ambao Mungu angetamani ufanye. Lakini hiyo haikufanyi usiwe mtoto wa Mungu. Utaendelea kwa inabaki.
Nafasi yako ya utoto inabaki pale pale.
Sema sasa, unajua maamuzi yana consequence. Yaani Mungu ataendelea kukupenda, lakini consequences za makosa yako utazipata. Consequences za maamuzi yako utazipitia. Utazipitia. Kwa mfano, kama unataka kufanya kitu afu Roho Mtakatifu akakwambia usifanye, alafu wewe ukaendelea. Utaendelea sawa, lakini mwisho wa siku utakuwa umetoka nje ya mstari sasa ambao Mungu ametaka utoke. Kwa mfano kama ni dhambi, ukitoka kwa mfano ukatenda dhambi. Mfano mzuri huko kwa mwana mpotevu. Mwana mpotevu yeye aliondoka nyumbani kabisa, akavunja mahusiano na baba, akachukua mali akaondoka. Sasa huko alikoenda akaenda kuishi maisha ya dhambi. Sasa baba yake hakuacha kumpenda. Biblia inasema kila siku baba alikuwa anatoka nje anaangalia barabarani.
Kama anarudi.
Anasema labda leo mwanangu atarudi. Sasa mind you, huko alikoenda mwana mpotevu, huko mjini, huko kwenye maisha ya dhambi duniani, huko alikoenda, angeweza kupatwa na chochote. Angeweza hata kufa huko, kuuawa. Na baba yake asingeweza kufanya chochote kwa sababu ameondoka nyumbani, ameondoka kwenye himaya ya baba. Lakini baba yake hakuacha kumpenda. Siku aliporudi baba yake alimpokea. Kwa kuna muda tunafanya maamuzi yanatutoa kwa Mungu, yanatutoa kwenye kusudi la Mungu. Mungu haachi kutupenda, lakini consequences za maamuzi yetu tutazipata, tutazipitia, kwa sababu hivyo ndio maisha yalivyo. Maisha una make choices, unapata consequences za choices zako. Kwa mfano ukafanya maamuzi labda ukaoa mtu ambaye sio sahihi, mtu ambaye sio mapenzi ya Mungu.
Sio mapenzi ya Mungu.
Sio mapenzi ya Mungu. Unafikiri Mungu ataacha kukupenda? Mungu atakupenda, lakini kwa sababu umeforce, maana yake kuna vitu tu vitakuwa vigumu. Kuna vitu vitakuwa vigumu. Yaani itachukua muda na neema nyingi na maombi mengi na counseling na nini hadi hivyo vitu vikae sawa.
Tapambana mpaka mambo yakae sawa. Counseling nyingi.
Kwa hiyo Mungu hajaacha kukupenda, lakini wewe mwenyewe utakuwa umefanya maisha yako hayatakuwa smooth kama vile ambavyo ingekuwa ungemsikiliza Mungu anachosema.
Yeah, na hiyo tumegusia kidogo, lakini natamani twende kwa ukubwa zaidi. Unajuaje kwamba hapa ninachokifanya ni nje ya mapenzi ya Mungu?
Aha. Sauti. Yaani ile sasa hapa ndo maana ninasema inabidi wewe mwenyewe pia Mungu uwe unamjua. Yaani Mungu akiongea huo unajua kwamba unajua mara nyingi huwa anawaambia, huwa anaongea na vijana. Kijana unakuta hajawahi kuisikia sauti ya Mungu kwenye kitu kingine chochote. Halafu anataka asikie Mungu, asikie sauti ya Mungu kwa sababu anaenda kuoa.
Anaoa.
Yaani wewe unataka Mungu aache kila kitu aje kwako wakati siku yako, kwa sababu wewe una issue yako wewe ya msingi.
Wakati wa siku moja tu.
Sasa unaona ni ya msingi hapa, ni inabidi mbingu ziache kazi zote zije zifocus hapa na mimi. Wakati siku zingine zote Mungu anatamani kuongea na wewe kuhusu tabia zako, kuhusu maisha yako, kuhusu kazi, ufalme wa Mungu, kazi ya ufalme, kuhusu mambo mengi tu ya msingi Mungu anataka kuongea na wewe, lakini wewe haupo.
Uko mbali.
Ila kwa sababu saizi sasa una issue yako ndo unataka Mungu aache kila kitu.
Mungu aseme.
Kwa hiyo inabidi uwe ni mtu ambaye una kawaida ya kuisikia sauti ya Mungu, ili inavyokuja sasa kwenye issue kama hiyo isiwe ndo mara ya kwanza. Yaani usiwe unacheza patapotea kwa mara ya kwanza. Iwe ni sauti ambayo umezoea kuisikia. Na mara nyingi Mungu anavyotaka kuongea na wewe kwenye mambo kama hayo, kwenye mambo kama hayo huaga sio hata ongea na wewe mara moja. Unajua Mungu alimuita Samueli hadi alipojua kwamba huyu ni Mungu. Alimuita mara tatu. Alimuita mara ya kwanza Samueli, Samueli. Samueli akafikiri ni sauti ya Eli. Kwa sababu pia kuna muda Mungu anatumia sauti ambazo tumezoea kuzisikia.
Tumeizoea.
Yaani sauti ya Mungu haitakuja kama
Sio ile ya Momo, mimi Mungu nakuja kwako.
Elia alizisikia hizo afu zote hazikuwa Mungu.
Hazikuwa Mungu.
Kwa makelele man. Kwa hiyo sio kwamba Mungu mara nyingi ataongea na wewe kwa sauti. Kwa Samueli, yani Mungu alitumia sauti ambayo ilikuwa inakaribiana sana na sauti Samueli anayoijua.
Kwa hiyo inawezekana kabisa akaongea kwa sauti yako kabisa yani.
Inawezekana ikawa ni sauti ya mtu umemzoea, lakini pia inawezekana Mungu akamtumia mzazi wa kiroho au wa kimwili. Inawezekana Mungu anaweza akatumia ukiwa unataka kumsikiliza Mungu usiende mbali sana. Yani usitarajie kuwa na drama au kuwa na nini. Yani sauti ya Mungu sio mara nyingi itakuja kwa style hiyo.
Nilikuwa namsikiliza Dominic Yeo anasema yeye sometimes Mungu anazungumza naye hata kwa object. Anaweza kukuta kama anaiangalia hivi mic, alafu kupitia hiyo mic Mungu akazungumza naye labda kupitia hizo namba hapo zimeandikwa 92.5, akapata ujumbe, aka Mungu ndo amesema naye hivyo.
Sawa sawa.
Au akilala usiku anapata ndoto ndo Mungu anasema naye kwa design hiyo.
Mungu anaongea kwa namna tu.
Kwa so hamna formula moja.
Hamna formula moja, lakini cha msingi ni kwamba Mungu huwa analithibitisha neno lake. Kwa hiyo ili uweze kuwa na uhakika kwamba huyu ni Mungu, haitakuwa sauti ya mara moja. Ndio maana nilikuwa nasema Samueli, Mungu alimuita, imagine Mungu muumba wa mbingu na nchi anamuita Samueli mara ya kwanza. Samueli anaenda kwa Eli, anamuita mara ya pili. Anaenda kwa Eli, anarudi, anaenda anamuita mara ya tatu. Ndio Eli sasa anasema huyu atakuwa Mungu. Hebu akikuita sema nena Bwana, maana nasikia.
mtumishi wako
Lakini pia hapo pia inakuonyesha kuna issue ya guidance hapo. Kwa sababu Eli alikuwa ni mtu mzoefu, yani ni kiongozi wa kiroho. Kwa kuna muda ukiona hiki ninachokisikia sina uhakika kama ni Mungu au sio Mungu, ni vizuri pia kupata guidance kutoka kwa viongozi wako wa kiroho kwamba hiki ninasikia is it inaweza ikawa Mungu. Na huwezi kwa mwana wa Mungu huwezi kuimisi sauti ya Mungu. Yaani usiwe desperate kwamba inawezekana nisipofanya hivi ndo basi Mungu hataongea na mimi tena. Mungu alimsubiri Samueli hadi alipoelewa kwamba huyu ni Mungu. Kwa hiyo Mungu huwa anathibitisha.
Mungu sio mtata, yani kiivo yani.
Mungu ni baba. Mungu ni baba. Huwa Mungu anathibitisha neno lake kwa sauti yake ambayo huwa inasema zaidi ya mara moja. Yaani Mungu ataongea na wewe hadi ujue kwamba huyu ni Mungu. Kwa wala usiwe desperate, usiwe na haraka. Wewe msikilize Mungu, ukiona tumia muda zaidi tena na Mungu. Mpe Mungu uwanja mpana, mpe Mungu hiyo nafasi ya kuongea na wewe. Yeah.
Kuna namna nyingine ambayo yani kama Mungu yani umeshazingua, unarudije sasa kukaa sawa na mstari wa Mungu?
Sasa unajua kwenye mapenzi ya Mungu.
Yani kwenye mstari na uko mbali, yani uko mbali hata unarudije?
Unajua uzuri kuhusu Mungu wetu, Mungu wetu sio Mungu wa second chance. Mungu wetu ni Mungu wa fresh beginnings.
Okay.
Yeah. Yaani sio kwamba Mungu anakupa nafasi ya pili alafu kwa sababu ukisema nafasi Mungu amenipa nafasi ya pili maana yake inawezekana hakuna nafasi ya tatu.
Hamna nyingine.
Lakini Mungu wetu mara zote utakaposema Baba nimekosa, ninaamua kurudi kwako. Biblia inasema Mungu mikono yake iko wazi muda wote. Kama tu baba yule wa mwana mpotevu. Muda wote Mungu anaangalia barabarani, je, mwanangu atarudi? Kwa sababu moyo wa Mungu unatamani sisi watoto wake wote tuyaishi mapenzi yake.
Yep.
Tuishi mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo ukijialign, haijalishi umeenda mbali kiasi gani, haijalishi umeenda mbali kwa muda gani. Unajua Biblia haituambii kwamba mwana mpotevu alikaa huko nje muda gani, inasema tu kwa siku nyingi. Kwa hiyo haijalishi umekaa umefanya nini huko ulikokuwa na umeenda nje huko muda mrefu kwa kiasi gani, lakini the moment ukimake up your mind ukasema sasa nimeamua kurudi kwa Baba, Mungu atakupa a fresh beginning, sio tu a second chance, a fresh beginning. Na ukijialign, hakuna sehemu salama ya kuwepo kama kwenye makusudi ya Mungu. Hakuna hata kiuhai naongelea, yani unajua ukishakuwa kwenye mapenzi ya Mungu, Biblia inasema Mungu analiangalia neno lake ili apate kulitimiza.
Yeye pale kulitimiza.
Kwa hata kukulinda uishi muda mrefu, Mungu atakulinda uishi hadi uweze kulitumikia kusudi la Mungu. Biblia inasema Daudi alipokwisha kulitumikia kusudi la Mungu akalala pamoja na baba zake. Yani pamoja, imagine Daudi amepigana vita kwa makumi. Yani hata sidhani kama kuna ufahamu umeshawahi kupigana vita kama Daudi alivyopigana vita. Yani Daudi amepigana vita kiasi kwamba ana miaka 70. Biblia inasema alikuwa mzee, yani kiasi kwamba mwili wake haurespond tena. Wakati Hata watu waliokuja baada yake kama kina Sulemani. Sulemani aliishi miaka 110. Lakini Daudi ndani ya 70 years mwili wake ulikuwa umeshatumika kiasi kwamba he was tired. Sasa ni mtu ambaye amepigana vita kwa makumi, lakini Mungu alimlinda kwa sababu alikuwa ndani ya mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo ndani ya mapenzi ya Mungu ni sehemu salama sana ya kuwepo. Yaani ukitaka uishi, ufurahie maisha, uwe na bubujiko. Unajua hata ongezeko la procrastination, ongezeko la watu kutokuwa productive kazini, asilimia kubwa ni matokeo ya watu kuforce mtu kuwa kwenye eneo ambalo silo ambalo Mungu alimkusudia awepo.
Sasa kaka, hiyo imagine, ndiyo kweli hapa mimi sina amani, lakini nikiangalia mshahara wanaonilipa,
Hiyo ndio shida.
Natokaje hapa afu nakuta mapenzi ya Mungu labda ananitaka niende Tandahimba au Sumbawanga.
Hiyo ndio changamoto. Unajua pia kwa mujibu wa tafiti wanasema ajali nyingi huwa zinatokea, I mean heart attacks. Heart attacks kwa mujibu wa tafiti nyingi zinatokea Jumatatu asubuhi. Kwa nini? Kwa sababu Jumatatu asubuhi ndio siku ambayo watu wanaenda kufanya kazi ambazo hawazipendi.
Wanaenda makazini,
Mtu anaenda kufanya kazi ambayo haipendi. Na unajua unafikiri imetokea wapi ile ya "Thank God it is Friday"? Kwa nini watu wanafurahi sana ikifika Friday? Ukiwa na a long weekend kama hii hapa.
Kama hii iliyopita.
Kwa nini watu wanafurahi sana sana? Kwa sababu mtu anafanya kitu ambacho hakimpi energy. Mimi nina mambo yangu ambayo ninayafanya, yani huwa nina lose a track of time. Kuna siku moja ni juzi tu hii wiki iliyopita nilikuwa nimechoka sana, yani nilikuwa nimetoka kufanya kazi kwa muda mrefu, afu nimesema sasa nikapumzika. Nimefika tu hivi kupumzika, nikakutana na kazi nyingine ambayo sasa inanihusu. Yaani masaa 2 baadaye ndo nakuja kushtuka hivi, kumbe nilikuwa nimekuja kupumzika. Kwa nini? Kwa sababu ni kitu changu, yani ndo ambacho my entire being ina come alive nikifika pale. Sasa mimi natamani nimtie moyo kijana, usiishi kwa ajili ya hela peke yake. Tafuta hela ndio, lakini jipe muda, yani almost labda kila weekend, jipe angalau weekend, unaenda unatulia mahali, unamwomba Mungu, unamuuliza Mungu kwamba Mungu, hivi unataka ni kufanya nini na maisha yangu? Kwa sababu unajua kusudi la Mungu tayari limeshabarikiwa. Tunatafuta baraka huku nje, lakini kusudi la Mungu tayari limeshabarikiwa. Yaani ukiwa kwenye mapenzi ya Mungu, kile ambacho Mungu anataka kufanya na maisha yako chenyewe tu kina command ya blessing. Yaani kwa mfano kama mimi ili nije hapa niweze kufanya hiki ninachokifanya, nahitaji nauli, nahitaji uwezesho fulani, na hiki ndo ambacho Mungu anataka nifanye. Hivyo nafikiri Mungu atanipa kusudi lake afu asiniwezeshe namna ya kufika hapa?
Lazima kuwezesha.
Ataniwezesha. Kwa kwenye kusudi la Mungu tayari baraka ya Mungu ipo.
Kwa ukiona unaanza kustruggle, ona mi siendi kwa sababu sijui nini na nini, tayari inawezekana hilo sio kusudi.
Inawezekana hiyo pia, au inawezekana huko kwenye season tu, ni season, Ehe, au ni kisingizio.
au kisingizio.
Kwa hiyo natamani nimtie moyo mtu. Unajua mtu fulani alisema Mungu ni mtu mzima. Yaani kama una kitu cha kumuuliza, muulize mwenyewe. Kwa sababu wewe usimhurumie Mungu, sio mtoto. Kwa kama unaishi unatamani kujua hivi Mungu, haya maisha yangu unataka kufanya nayo nini? Kwa sababu asilimia kubwa ukienda kufanya kitu ambacho sio cha kwako, wewe mwenyewe pia hautakifanya vizuri, kwa sababu you don't have the grace for it. Lakini fanya hicho basi kama unatafuta hela na nini na namna ya kuishi, kwa sababu lazima pia uishi. Lakini pia endelea kumuuliza Mungu kwamba hivi Mungu, mimi ulivyoniumba ni wapi ambako nikifiti, nikiingia hapo nitafiti na nitakuwa the most productive kwenye ufalme wako, kwa sababu hayo ndio mapenzi ya Mungu. Mungu hakutuumba ili tuje tusome tumalize tufanye kazi fulani. Mungu ametuumba pamoja na hayo yote, basi ukiwa unafanya hicho unachokifanya kiwe ndo mapenzi ya Mungu kwako kwa wakati huo, kwa sababu ukifanya hivyo ndo utafurahia wewe mwenyewe maisha, utakuwa satisfied. Depression, kuongezeka kwa depression, kwa changamoto za afya ya akili, kwa misongo ya mawazo, kwa mambo mengi ambayo yanaendelea, watu kutokuwa satisfied. It could be one of the reasons. Mimi ukiniuliza nitakwambia ni kwa sababu tumeingiza watu sehemu ambazo hazifiti. They don't fit. Sasa kwa nini usimuulize Mungu? Kwa nini usispendi muda na Mungu ukatamani kujua Mungu anataka ufanye nini? Mungu anasema pale kwenye nafikiri ni Matendo ya Mitume sura ya 13, anasema nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Biblia inasema kwa wale walioitwa kwa ajili ya kusudi lake.
Kusudi lake.
Yaani kuna kusudi, mtu ambaye Mungu amemuokoa, kuna kusudi pia la Mungu ambalo lipo. Tamani sana ulijue ile kusudi la Mungu. Ile kusudi liko wapi? Inawezekana ni kwenye huduma, inawezekana ni huko kwenye marketplace uliko, inawezekana ni something and somewhere.
Jamani, jaribu tamani, yani iwe ni tamaa, iwe ni shauku yako, soma vitabu vinavyohusu kusudi la Mungu. Mimi moja ya vitu ambavyo vimenisaidia kunifuel na kunisukuma ni kwa sababu nimekuwa nikisoma pia. Kwa kila mara nikijisikia kama ninajisahau, I have books ninasoma, vinanisaidia kunipush, vinanisaidia kulielewa kusudi la Mungu na kulitamani. Soma vitabu, sikiliza mahubiri, sikiliza vitu kama hivi, hiki unachosikiliza sasa hivi. Soma neno, spend muda na Mungu. Ukiwa unafanya hivyo, wewe mwenyewe tu utajisikia kwamba kuna kitu kina miss ndani yangu. There is a, yani kuna piece of the puzzle is missing. Sasa komaa sasa, muulize Mungu, what is that? Ni kitu gani hicho ambacho kina miss? Alafu utashangaa Mungu hatua moja baada ya nyingine, Mungu anakupeleka taratibu hadi unajikuta umefika. Yeah.
Kwa kumalizia, nafikiri tutatumia muda mwingi sana, lakini naona tumetumia muda vizuri kabisa. Neno lako la mwisho, alafu tuambie kuhusiana na set fire on me.
Set me on fire.
Set me on fire. Kifupi, alafu tunaipataje hiyo series?
Sawa sawa. Kwa kifupi niseme unayajua na kuyaruhusu mapenzi ya Mungu yafanye kazi kwenye maisha yako kwa kutumia muda na Mungu. Yaani hakuna shortcut. Hivi sio vitu ambavyo utaenda kumuuliza mtu kwamba bwana, hivi unavyoniangalia mimi, unavyoniona hivi, mapenzi ya Mungu kwangu ni yapi? Sio hivyo. Yaani haya mambo lazima we mwenyewe you have to press. Inabidi upress kwa rohoni, yani upress in the spirit, utumie muda na Mungu wa kutosha kiasi kwamba Mungu ataingia, atakuwa na full control. Unajua tunavyosema Yesu ni Bwana, tunavyosema Yesu ni Bwana inamaanisha pia Yesu ndo ana final say kwenye maisha yetu. Kwa kama Yesu ndo ana final say kwenye maisha yetu, maana yake hupaswi kufanya chochote kama hujamsikia, kama hujaisikia sauti yake, kama hujayasikia mawazo yake kwenye hilo swala analotaka ufanye ni lipi. Kwa hiyo jizoeshe, jenga utamaduni wa kuspendi muda na Mungu. Yaani usikae unaomba tu hela, unaomba kazi tu, unaomba nini. Hebu jaribu kumwomba Mungu kuhusu mapenzi yake. Kwa sababu ndio maana Yesu alisema, Baba yetu ulio mbinguni, jina lako, mapenzi yako yatimizwe. Kwa kwenye maombi yako kuanzia leo, anza kuingiza hiyo aspect ya mapenzi ya Mungu. Mwambie Mungu, natamani kuyajua na kuyaishi mapenzi yako kwenye maisha yangu. Nisaidie, nianzie wapi? Sio maombi ya siku moja. Hayo ni maombi ya siku zote, kwa sababu sio kwamba ukiomba hivyo ndio Mungu atakupa business plan kwamba kuanzia mwanzo hadi mwisho haya ndio mapenzi yangu. Mungu anaongoza
Kuanzia utakapozaliwa mpaka utakapoondoka dunia.
Biblia inasema mtakapo, kabla hamjageuka kulia au kushoto, mtasikia sauti nyuma yenu ikisema njia ni hii.
Mtasikia sauti.
Kwa hiyo kuongozwa na Mungu, kutembea na Mungu, mimi nitasema ni kama kutembea usiku na tochi. Yaani huwezi kuwa unatoka hapa labda hapa unaenda Ubungo, halafu utarajie kwamba tochi itakumulikia all the way. Tochi inakuonyesha your next step.
Na kuna muda itaisha betri.
Ehe, tochi inakuonyesha your next step, na ukitembea uhakika tu uliopo ni kwamba kila mara ukipiga hatua itakuongezea hatua nyingine na nyingine na nyingine. Sasa hivyo ndo kutembea na Mungu kulivyo. Yaani Mungu anakuonyesha your next step ili uendelee kumtegemea, ili uendelee kurudi kwake, kwa sababu Mungu mpango wake sio tu sisi kuyaishi mapenzi yake. Mpango wa Mungu ni sisi kuendelea kuwa watoto wake, yani tuendelee kuwa na connection, ku maintain connection na yeye. Kwa ni swala la kumtegemea Mungu wholeheartedly, ni swala la kujenga utamaduni wa kukaa na Mungu na kumsikiliza kwenye kila hatua na kwenye kila step ya maisha yetu, lakini pia swala la kusikiliza na kusoma pia. Hapo ndo pia series yangu ya Set Me on Fire. Kuna series nafanya Set Me on Fire, basically kuna kitabu kinakuja.
Okay.
Kwa Set Me on Fire ni series ambayo Mungu amenipa na inalenga kuonyesha jinsi ambavyo nidhamu za kiroho zinavyoweza kumsaidia Mkristo kuwasha na kutunza moto wa Mungu ndani yake. Unajua ukisoma Walawi sura ya 6 mstari wa 12 hadi 13, Biblia Mungu anamwambia kuhani kwamba moto wa Mungu utatunzwa siku zote, usizimike. Sasa namna ya kuwasha moto na kuutunza moto contextually kwenye Agano Jipya ni kwa kutumia nidhamu za kiroho. Kwa hiyo hii series yangu ambayo naifanya kwenye YouTube account yangu ya Patrick Seuya ni series ambayo inaonyesha jinsi ambavyo nidhamu za kiroho zitakusaidia kuwasha na kutunza moto wa Mungu ndani yako, lakini pia Haya mambo yote ya kusikia sauti ya Mungu, Kuyajua mapenzi ya Mungu, mifano personal kutoka kwenye maisha yangu binafsi, hivi vyote vipo, ni part ya series hiyo.
Kuyajua mapenzi ya Mungu.
Kwa hiyo nakutia moyo, episode mpya inatoka kila Jumatatu. Kwa hiyo nakutia moyo ufuatilie na usubscribe ili uweze kuwa sehemu ya kile ambacho Mungu anafanya. Asante sana.
Sisi tukushukuru sana, asante kwa wakati wako na asante kila tukiwa tunakuhitaji unakuwa mwepesi kwa kuja.
Asante sana.
Asante sana, na hii hapa ni Gospel Beats, na baadaye baadaye tutakuja na Moses Lucas.